Akiwa na umri wa miaka 23, Denis Karanja anajua bayana kuwa anataka kuwa mwanamuziki aliyetambulika humu nchini na hata barani Afrika.
Hiyo hata hakuna haja kuingia nayo, shida kwa nini nini? Kwa sababu unajua kuwa huru, tunasemanga tuko huru ndani ya Yesu.
Na huku akiwa hajawahi kuona katika miaka hiyo 23, hajaruhusu hali yake kuwa kizuizi cha kuafikia ndoto yake.
Nilizaliwa bila ya uwezo wa kuona. Na kitu cha ajabu ni kwamba sikufahamu ya kwamba sioni. So nilikuwa tu nikijua kwamba mimi niko tu kama vile mtu mwingine yoyote. Lakini jambo ambalo lilikuwa linanishangaza ni kwamba nikitembea peke yangu ilikuwa ni shida. So, tukitembea wawili inakuwa walking iko smooth.
Tulifahamishwa kuhusu Denis na mwanamuziki mashuhuri humu nchini Daddy Owen, akisimulia jinsi Denis anavyowatia moyo wengi, ukweli unaodhihirika wazi tunapoandamana naye kwenye studio ambapo anafanyia mziki wake.
Nilianza kuimba tangu nikiwa mtoto mdogo. Na kipawa changu kilikuja out of jealousy, wacha tu niseme. Kwa sababu mimi nilikuwa nasikia watu wengine wanaimba, najiuliza kwa nini hata mimi siwezi kuimba. So nilifanya bidii sana mpaka nikaweza kuimba.
Ila haijakuwa rahisi kwake, haswa katika miaka ya awali ambapo haki za walio na upungufu hazikuzingatiwa vilivyo, akinieleza kuwa haja yake ni kuona wakitambulika kama mtu mwingine yeyote.
Ndoto zangu ni kuwa producer, ni kuwe na studio ambayo mimi mwenyewe naweza kuproduce a track, kuproducia mtu wimbo na ikatoka na ikaenda kwa market. Because I believe tunaweza. Kile ambacho tunahitaji tu ni nafasi, sio huruma.
Ninapokutafuta Bwana onekana.
Denis aliungana na mwenzake Peter Katua ambaye vilevile ni kipofu na kubuni kikundi Free in One kuimba nyimbo za Injili.
Tukaanza kutunga nyimbo na ujumbe wetu nakuanga tu ni nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumpa shukurani kwa maisha haya yetu ambayo tunaishi, na pia kuhimiza wengine ya kwamba wanaweza.
Peter naye kutokana na masaibu ya kifedha alipata matatizo mengi kugharamia shule, akilazimika kusalia shule kwa muda mrefu kando na ilivyotarajiwa. Hata hivyo, wawili hawa wakijipa moyo kwa pamoja.
Kila mtu alipokuwa anaumbwa, lazima Mungu alikuwa na plan, alikuwa na purpose yako katika kuishi. So jambo moja ambalo mimi najuanga ni kwamba, mimi hujua ni kwamba niko na purpose katika hii dunia. So jambo ambalo hunitia moyo ni kwamba najua Mungu aliniumba kwa sababu fulani, na ndio maana niko hapa ili hiyo sababu niweze kuitimiza.
Ni matatizo ya kifedha ambayo yamewasababisha kusalia nyuma kumaliza albamu yao ya pili. Hata hivyo, hawajapoteza matumaini, wanaimani kuwa siku njema hatimaye itawadia. Esther Kahumbi, makala ya Maisha Peupe.